Hii ni millardayo.com. Sasa hivi niko na Madi kutoka Tip Top Connection. Madi, mambo vipi?
Eh bwana, vipi mwanangu?
Uko fresh?
Mimi niko fresh, nashukuru mwanangu kwanza kunipa nafasi hii kuongea na Watanzania pamoja na watu wote ambao wako hapa duniani, kwa sababu naamini Millard Ayo anasikilizwa sasa hivi sehemu nyingi tu ya dunia, pamoja na millardayo.com kunipa nafasi pia kuelezea kitu ambacho nadhani kitawastua kidogo Watanzania, lakini simple, ni kawaida tu kwa airport zote. Yeah man.
Okay. Okay, hem tuambie nini kilitokea South Africa?
South Africa tu nilienda majuzi kwa ajili ya, unajua hapa maskani kwetu tunaonyeshaga mpira kwa hapa kuna wapenzi wa timu tofauti tofauti, so plani yetu ni kwamba tufungue duka la jezi tu. Kwa hiyo mimi nilitumwa na bosi Abdu Bonge kwenda kufuatilia jezi ambazo zinapatikana kule original, ili tuje hapa tuuzeuze nini kwa ajili ya wapenzi wa mpira. So kilichotokea ni kwamba nimeshuka nimeenda kugonga pale nini, lakini jamaa kama wakanichagua mimi na mchezi mmoja hivi ambaye yeye alikuwa ana rasta hivi, lakini sio mbongo, alikuwa na rasta. Tukaambiwa tusimame pembeni kwanza baada ya kuzishika zile passport zetu. Basi jamaa tukawa tumesimama tu, jamaa akakaa kada dakika kama 10 15, yule akaruhusiwa, mimi passport yangu ikawa bado anayo. Mara nikaona wanaongea na simu, wamewaita machizi wawili hivi wazungu, lakini wamewaita wakanichukua mimi wakanipeleka pembeni pale pale kwenye sehemu ya kugonga, lakini kuna sehemu kama kuna kichumba hivi kidogo, lakini chenyewe ni passport size ambacho unakuwa unaonekana tu kidogo kwa juu hivi. Wakanisearch kwanza mfukoni, wakachukua na kibegi changu, nilikuwa nimebeba kibegi na iPad, wakaviweka pembeni, wakanicheck check fresh, wakaniambia nitoe fulana. Uzuri wenyewe nilikuwa nina fulana afu ndani na singlet nini, wakanitoa basi, wakaniangalia angalia, then wakaondoka na ile passport. Mimi nikawa nimekaa pale kama muda wa dakika 30 au 45 hivi. Imepita muda kidogo, nikaona abiria wenzangu wote ambao nimeshuka nao kwenye ndege wote washaondoka, nibaki mimi mwenyewe tu. Baadaye kidogo naona jamaa kaja, kaniletea passport yangu, afu kaniambia sorry, mimi nikajikata.
Okay.
Yeah.
Na walivyokuvua t-shirt walikukagua kwenye nini yani?
Yeah, wameniangalia tu tumboni, the way nilivyokuwa nimevaa, yani walikuwa wanaangalia na mfukoni, nilikuwa na simu mbili. Kwa hiyo yani sijui walikuwa na suggest kitu gani, lakini ni kwamba nia yao ni kunipekua tu kila sehemu ambayo walizania kuna kitu chochote ambacho nitakuwa nimekihifadhi tofauti na wao.
Okay. Uliniambia baada ya pale mtu wa counter kuona kwamba wewe ni Mtanzania walinong'onezana.
Yeah, tena baada ya kuona tu ile passport yangu mimi Mtanzania, akaniambia mambo, mimi nikamwambia fresh vipi, akashindwa kuendelea. Basi ndo akabaki na ile passport wakawa wanajadili, lakini baada ya kugundua naona passport yangu ni ya kibongo, ni Mtanzania, ndo akampigia yule jamaa mzungu, akaja akadili na ile passport akaondoka nayo, then akarudi nao baada ya dakika 45, ndo mimi nikaachiwa.
I say.
Yeah.
Walikukagua, walivyokuwa wanakukagua walitumia vifaa gani?
Oh, pale kiukweli hawakuwa na kifaa chochote tu zaidi ya kuona hapa kiunoni kuna kibunduki tu kidogo ambacho nadhani kwa ajili yake, sijui kwa matumizi gani, lakini hawakuwa na kifaa chochote cha electronic kusema kwamba wamenipitishia nini, no. Wao walichokuwa wanaangalia ni kibegi changu kuna nini mfukoni kwangu, wamenivua t-shirt ile kuna nini basi, lakini hawakuwa na electronic yoyote ile ya kusema kwamba watagundua kuna kitu fulani ninacho.
Na wakati huo dakika 45 zimepita, ulikuwa umekaa sehemu gani?
Nimekaa, sikukaa, nimesimama, nimeegemea hicho kisehemu ambacho wao wameniweka, mimi nikawa na chat tu na washikaji zangu tu. Uzuri wenyewe ni kwamba nilikuwa niko na net, kwa hiyo sikuwa bored sana. Yeah, man.
Watu walikushangaa airport?
Wapo ambao wamenishangaa, na kuna mwanangu mmoja hivi mbongo alikuwepo, sema jina yake nimemsahau yani. Akanisalimia tu kwa mbali afu kajikata, yani hajaelewa sasa sijui alikuwa anafikiria nini yani. Yeah, lakini nilipotoka nje nimemcheki kuna huku sikumuona, mimi nikaendelea tu na mishe zangu.
Kuna Watanzania ambao walikupokea ulivyokwenda South Africa?
Yeah, alikuwepo mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Rama ambaye ndo alikuwa nje tuseme ananisubiri. Nilipofika nikamuelezea, akaniambia da mwanangu huku noma sasa hivi, yani ukiwa na passport la kibongo tu yani lazima kwanza ukaguliwe kinoma, huku kimeshanuka sijui nini nini. Kaambia sasa watu wote wanaotoka Tanzania sio kwamba wanakuja huku kwa issue hizo za madawa. Watu wanakuja na mambo yao mengine tu. Sasa basi ndio hivyo mwanangu, hata sijui tatizo nini.
Okay.
Yeah.
Na ulivyoondoka, ulivyokuwa unaondoka sasa baada ya wao kukuachia, kuna dalili za wao zozote za wao kukuangalia kwa jicho fulani, yani kama wanakuona yule anaondoka hivi, kama wanakutathmini?
Yule mzungu alivyonipa ile passport yangu akaniambia sorry, mimi nikawa natoka hivi nikaongozana naye kabisa yani. Lakini hadi mimi natoka kabisa nje sikujua kapita njia gani, lakini niliongozana naye, yeye alikuwa nyuma, mimi nilikuwa niko mbele. Na mimi kwa sababu nishapata passport yangu nikaona hapa sitaki kulemba nini, wasije kanzushia mengine, mimi nikawa nachanganya fast.
Okay.
Yeah, nilipotoka nje basi mwanangu akanichukua tukaingia kwenye ndinga tukaamsha.
Ulikuwa una mabegi mangapi?
Nilikuwa na kibegi tu kidogo cha mgongoni na laptop yangu mkononi na simu mbili basi.
Okay.
Sikuwa na mabegi kiivo.
Kwa hiyo haukukuwa na begi la kwenda kusubiri sehemu ya mizigo?
Hamna, hakuna. Sasa wale watu ambao walikuwa wanasubiri kwenye mizigo wote waliisha, wale walipokea mizigo yao wakajikata, mimi wameniacha pale pale.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine nilitaka kufahamu kuhusiana na, unasema walikupekua begi lako.
Yeah, walipekua begi langu. Yaani begi langu tatizo lenyewe alikuwa na vitu vingi. Nilikuwa kuna t-shirt mbili na jeans na CD. Nilikuwa nimebeba CD moja hivi ya mwanamuziki wetu mpya hapa anaitwa Raymond. Nilikuwa nimeenda nayo kule kwa ajili ya kuachia tu watu wa kule. Basi tena kupekua kwenyewe sio kiivo, yani wameingiza mikono nini, toa toa, ameniambia mimi nitoe, nimeinua nguo tu nimezirudishia fresh. Yeah.
Okay. Na t-shirt ulivua kwa muda gani?
T-shirt ile walivyonivua pale pale wakaniambia nivae. Sasa mimi nikaona miayusho tu nikaiweka hapa begani, nikawa nimekaa tunasikilizia, sijaivaa tena.
Okay. Okay, na Rama aliyekupokea alikueleza madhara mengine yoyote ambayo Watanzania wanayapata South Africa?
Alichoniambia yeye ni kwamba huku bwana sasa hivi kuishi huku ni kazi, especially ukiwa unataka kutoka, basi kurudi inakuwa shida. Kwa wanachokiona wao sasa hivi ni kwamba wanakausha tu yani kwa muda mrefu, kwa sababu wanasema wakitoka kurudi tena huku inakuwa kazi, wanakuwa wanapata matatizo mengi sana ya airport, na sio airport, wanasema pale airport afadhali huko kwenye boda ambazo unapita na magari nini, huko ndo shida, watu wanaishi wanarudishwa huko njiani, hata kama ulikuwa umekaa huko miaka kibao, lakini unapata shida unarudi.
Okay.
Yeah.
E bwana, shukrani sana kwa time yako kwenye millardayo.com Madi.
Bwana, nashukuru sana millardayo.com kwa kupata nafasi hii kuwaelezea watu kilichopo. Anafanya kazi vizuri jamaa, tumsupport Millard Ayo.
Yeah, man.
Yo.
Thank you so much.
Poa poa mwanangu.